Ina mfalme mmoja, Yesu Kristo, naye ana jina na pia anayo damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo naye ana nini? Ana jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anayo na nini? Na damu. Kama ilivyo kwa watawala kwamba watawala wana majina na wanadamu, kwa maana ya kwamba ndugu zao wanaitwa kwa majina yao kutokana na kwamba ni ndugu wa damu. Kadhalika kila aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ana muunganiko na Yesu mfalme wa mamlaka ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyempokea Yesu ana muunganiko na yeye. Anaweza huyo mtu sasa aliyempokea Yesu anaweza kulitumia jina la Yesu kumtambulisha popote, maana anacho kibali cha kulitumia kutokana na undugu alio nao kupitia muunganiko wa damu takatifu ya thamani na yenye nguvu ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwamba mtu ambaye tayari amekwisha kumpokea Yesu Kristo, tayari huyu ana muunganiko na ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia ana uhalali wa kulitumia jina la Yesu. Yohana anafafanua upendo wa Mungu aliye Mwokozi wetu kuwa pamoja na kikwazo cha dhambi ipo dawa ya dhambi. Pamoja na kikwazo cha dhambi ipo dawa ya dhambi. Wengine akiumwa malaria anapata mseto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe dawa ya dhambi na yenyewe ipo, ambayo ni damu ya Yesu, ambaye mwenyewe kwa damu yake anatusafisha dhambi zetu zote kabisa. Yaani amemalizia kabisa ile ya Wasukuma. Anasema kwamba mwenye kwamba ambayo ni kwamba pamoja na kikwazo cha dhambi ipo dawa ya dhambi ambayo ni damu ya Yesu, ambaye yeye mwenyewe kwa damu yake anatusafisha dhambi zetu zote kabisa. Dhambi zetu zote kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zote kabisa anatusafisha. Habakizi hata kidogo, hata chembe moja haibaki. Ipo damu ya Yesu inayotakasa, inayosafisha. Shangilia Yesu. Haleluya. Hii ndiyo nguvu ya damu ya Yesu ya kusafisha dhambi zetu zote kabisa. Yohana bado anatuambia katika Ufunuo, soma Ufunuo 5 wa kwanza 5 na 6. Muda umeenda, tasoma maneno haya: yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa makuhani na ufalme kwa Mungu. Damu yake tumepewa katika kanisa kwa ajili ya kutusafisha na kutuosha dhambi zetu zote. Hiki ndicho kijito chetu cha utakaso wa daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu ndicho kijito chetu cha utakaso wa daima. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inavyotusafisha dhambi zetu, inatufanya kuwa salama daima mbele za Mungu, na pia inawapa wana wa Mungu ujasiri. Damu ya Yesu inawapa wana wa Mungu ujasiri wa kweli kwa kumwendea Mungu na kumwabudu Mungu pasipo hofu, mashaka, pasipo hofu wala mashaka yoyote. Hiyo ni damu ya Yesu. Hata pale tunapokosa amani mioyoni mwetu, tugeukie msalabani iliko damu ya Yesu inayonena mema, nayo inatuosha na kutupa amani na ujasiri kwa kuondoa hatia na hukumu moyoni.
Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe sana.